Karibu Tuzo Online.
Wanaosajili ni viongozi, ni kwamba unamaanisha wamefanya makosa.
Na ndio maana nawaambia viongozi, sawa, ukienda kusajili, je, umeenda kusajili, mfano umeenda kuoa, ukiona nyumba ambayo umeenda kuoa, umeenda kutoa mahari, simple tu. Umeenda kuoa, simple tu. Unachukua mke wako, simple tu. Hata watu hawalii wala walalamiki, ujue umepigwa hapo.
Lakini Issa, ukiuangalia kwa jinsi unavyozungumza, ukiangalia mwalimu mabadiliko aliyofanya kumtoa Sawadogo na kumuingiza Jonas Mkude, kwa kweli ulikuwa unafikiri kipi hasa?
Na
Pengine labda Mkude alingelianza.
tukianza kuongea nani nani haisaidii. Bao tatu kwa Simba ni nyingi sana, na mpira una matokeo matatu, ila shida sio kufungwa Simba. Sisi washabiki sura zetu tunaziweka wapi? Wenyewe wako zao kwenye maisi magari, huwezi kuwaona, lakini sisi hapa, sisi bwana, sisi hapa kuna watu hapa leo wanapokaa hatoenda muda huu.
Matokeo haya mkutarajia.
Kwa sababu gani? Anajua sehemu anayokaa huwa anasumbua sana watu. Kama mimi hapa huwa anachukua kijiji pale Kariakoo, sawa? Aya, anawaambia nini kesho? Na Mungu asaidie, Rasuli Allah, ala Yanga afe 6 au 7. Mwenyezi Mungu nakuomba Rasuli, sisi ni viumbe wako, umetumba ya Rasuli Allah, sawa? Tumeshapigwa 3 na mechi ishaisha ya Rasuli Allah. Allah wewe ukosei, Allah ni Mungu wa rehema, tunakuomba Mazembe, kwa sababu wale wakongwa kule Yanga wanatokea shamba, wakongwa Mazembe wanatokea mjini, wawafunge 7 au 8 ili mji utulie. Rasuli Mwenyezi Mungu tunakuomba Mwenyezi Mungu, tutaibika ya Allah.
Ni maombi yetu.
Sio kwamba waombee watani waweze kupata matokeo ili mama apate kidogo kusuzika.
Mimi nimerogwa, mimi chizi, mimi mwendawazimu.
Eh?
Furaha hainunuliwi kwa fedha.
Adui mwombe njaa.
Mimi nilikaa na JSM kama mmeona post yangu, nilikaa na JSM kibiashara, sawa? Na JSM tunakaa kibiashara. Duniani kuna watu watatu, kuna mpagani, kuna Mkristo, kuna Muislamu. Watu wote hawezi kuwa utopolo, haiwezekani. Mimi siwezi kuwa utopolo. Yaani mimi hapa bora niwe sina hata 100, siwezi kuwa utopolo. Na furaha hainunuliwi. Kuna watu wameolewa manyumba mazuri ya ghorofa, lakini hawana furaha mpaka leo hii. Ana mzungu wa 4 na aongei. Sasa why sasa ndugu yangu ana mzungu wa 4? Kuna mtu mmoja ni mtu wa mchongo yuko kule. Kila siku anaiposti Simba. Kwa sababu gani? Ni Simba damu. Msemaji wao yule alikuwa mnyama. Simba damu wa kulia yule. Ndio maana kila siku akikaa kaposti Simba. Kwa sababu gani? Inamhusu Simba. Anaumia. Sasa kama anaumia, kwani njoo tu Simba. Kwani mpaka wewe kiongozi njoo kwa shabiki kama sisi. Lakini kiukweli mechi ya leo tumeumia sana sana. Wachezaji wenyewe wamekubali. Dakika 70, 75, 80. Player unatembea. Unatembea uwanjani kwenu.
Aibu ya magoli.
Unatembea kabisa. Yaani wale Waarabu wanatamba hapa. Hapa. Kweli. Kwa hiyo niwaambie, huwezi kupata ushindi kama hamna umoja. Viongozi wangu ni makini sana. Wakae chini na viongozi wenzao, wakae chini wamalize. Kama kuna shida za juu, za kati, za mwisho, wamalize. Huwezi kwenda popote kama hauna umoja. So viongozi wa shida gani? Mwili wa binadamu kila kiungo kina kazi yake. Ukiwa na akili utakuwa umenielewa. Mwili wa binadamu kila kiungo kina kazi yake.
Okay, kwa nafasi sasa ambao Simba leo hii ametoka kupoteza, wapi bado unaiona nafasi ya Simba?
Tupo danger zone kiukweli. Watu wako serious, wameweka hela zao. Yaani wapo serious watu. Yaani mtu anaitaka kabisa. Yaani mtu anakuja anaitaka, kuja anaitaka, kuja anaitaka. Yaani mtu hana uoga kabisa. Yuko kwako, yaani mtu wako wawili, dakika 2 wako 6. Ndio mpira kaka huo. Na ukifungwa sio eti fulani katoa kwa, hapana. Mmefungwa wote. Mkishinda mnashinda wote. Kwa hiyo lazima tupande wote, tushuke wote. Bahati mbaya nimewaibia siri utopolo. Sitaki kukuambia hili. Ila ili ushinde lazima uhakikishe unapanda mnashuka, mnapanda mnashuka. Lakini ukiwa mnasajili, unayemsajili nchi yake inamhitaji au kule amekaa kama mshona viatu tu. Muangalie, muangalie unamchukua nani? Kwao vipi? Kuna watu hapa kwao hapa ni mizigo. Wapo hapa hapa. Kusema bana leo bana Hussein yuko hapo. Nipo Hussein. Alhamdulillah bila Hussein. Baba.
Unaitwa. Anafurahi. Ila kuna mimi wewe bana haiwezekani bana. Chukua bana, haiwezekani. Kwa hiyo mkiwa mnasajili angalieni nchi zao wanawahitaji, na wakija hapa sio wakae benchi.